Tunapowaongelea Wayahudi, basi ujue kabisa Wayahudi ni moja kati ya darasa kubwa sana ambalo lipo katika dunia, yani darasa lililo hai. Yani tukisema Myahudi tunaongelea historia, tunaongelea imani, tunaongelea dini, tunaongelea technology, tunaongelea vitu vyote kwa wakati mmoja tunapoongelea Myahudi. Na miongoni mwa maajabu ambayo ninashangaa juu ya wale watu ni kwamba Wayahudi ni jamii ambayo imeweza kuishi bila kupoteza utambulisho wake zaidi ya miaka mingi sana, karne nyingi sana. Nikianza kukumbuka kuanzia linapoinuka taifa la Yuda, manake Uyahudi unatokana na lile taifa la Yuda. Yuda ilikuwa ni Israeli ya kaskazini, baada ilikuwa ni Israeli ya kusini, baada ya ile Israeli ya kaskazini kupotea. Naposema Israeli ya kaskazini kupotea, naongelea makabila 10 yale ya taifa la Israeli, na makabila 12, 10 yalipotea, yakabaki makabila mawili ambayo ni kabila la Benjamin na kabila la Yuda. Lakini pia walibakia na kabila kwa sehemu, kabila la Lawi, kwa ilikuwa kama makabila matatu na masalia machache machache yale makabila 10 ambao hayajulikanagi yalipo mpaka leo. Sasa tangu karne hiyo hapo ni zaidi ya karne tatu Wayahudi hawapotezi identity yao, hawapotezi utambulisho wao. Tukianza kuangalia jamii zilizokuwepo pamoja na Wayahudi, karibia zote zimepoteza ule utambulisho wake, zimepoteza asili yake, nyingi zimefutwa kabisa. Tukianza kuangalia kizazi cha Edomu, uzao wa Esau leo haupo. Tukianza kuangalia Babeli, taifa kubwa duniani tangu lilivyoangushwaga na wale Wamedi na Waajemi, hawapo. Tukiongelea hao Wamedi na Waajemi ambao walikuja kuwa taifa kubwa, wakina Koresh ambao ndo Irani ya sasa, wale Wamedi Waajemi pia hawapo. Hawa waliopo leo bado na wenyewe hawa sio wale, sio, unanielewa? Tunapokuja kuongelea kingdom nyingine zilizokuja zinakuja baadaye zinaibuka nyingi, zimefanya nini? Zimepotea, zimepoteza identity. Na hii inatokana na mwingiliano wa watu, kuingiliana na kutoka, kuingiliana na kutoka. Lakini kwa hawa jamaa Wayahudi wao wameweza kutunza identity yao. Sasa kitu ambacho kinanishangaza kwa jamii hii ni kwamba hawa walifukuzwa katika nchi yao ya Israeli, yani Yudea, tunayoongea Yudea, ambayo ndio eneo lile la Palestina ya sasa. Walikuwa wanalikalia lile eneo mpaka katika ile sehemu za Jordan kule kote kule kulikuwa ndani ya mipaka ya Israeli ya Agano Jipya ambayo ilikuwa inaita Uyahudi. Alafu wakaja wakafukuzwa mwaka wa 135, walifukuzwa na mfalme Adrian, akawaondoa kabisa katika ile nchi ya Yudea. Walipoondolewa Yudea, wakatawanyika katika maeneo mbalimbali. Wengi walikimbia, wengine walisalimisha maisha yao, kujisalimisha maisha yao, kuuawa na nini, wakaja wakawa adui wa mataifa yote duniani, wakawa hawapewi hifadhi katika kukimbia kwao. Sasa tangu mwaka wa 135 mpaka mwaka 1948 hawa watu bado hawajapoteza identity yao. Hebu just imagine hii jamii ilivyokuwa. Yaani bado hawajapoteza identity pamoja na mambo magumu karne nyingi, lakini bado identity haijapotea, utambulisho haujapotea, asili yao haijapotea. Achana na hao wanaokuambia hao Wayahudi wa leo sio wale wa zamani, hawafuatilii mambo, hawafuatilii mambo. Ila hawajapoteza utambulisho wao. Kuna watu wanasema Wayahudi ni wazungu. Kuna watu wanasema Wayahudi wa sasa hivi ni wazungu. Ni kwamba tu jamani, yani hata kama hatuoni rangi, hatuoni, hatujui kusoma, hata picha hatuoni. Wale Wayahudi ni wazungu. Yaani tukiwaita wazungu na tukiwaangalia wale ni wazungu. Umeona? Kuna watu wanasema Wayahudi wa zamani walikuwa ni weusi. Hawa Wayahudi wa sasa hivi weupe hawa sio OG. OG walikuwa ni weusi. Umeona? Sasa tunapoongelea watu weusi, weusi una grade. Tunapoongelea watu weusi una grade. Kuna weusi OG. Tunaposema huyu ni mtu mweusi OG, Mkushi. Tunapomwongelea Mkushi, Mkushi yeye ni mtu yule mweusi T.
Ndio huyo rangi nyeusi OG kabisa, ile mweusi T. Na ukisikia maandiko yanaongelea Wakushi ni watu weusi T, ambao kwa sasa hivi ni wale South Sudan. Tunapoongelea South Sudan, wale ndo Wakushi wenyewe OG. Na zamani ndo Wakushi walikuwa vile watu warefu weusi T, na ni miongoni kati ya watu ambao wametunza identity zao. Tunapoongelea watu ambao wametunza utambulisho wao duniani, yako mataifa machache sana, ikiwepo pamoja na Wasudani. Wasudani wale asili yao ni watu wa zamani. Angalia rangi zao zile. Zile ni rangi zao za asili kabisa. Mimi ni mweusi, of course, ni mweusi kabisa. Ni mimi nikipita sehemu akisema weusi wasimame kwa nchi, mimi nasimama, ni mweusi kweli kweli. Kuna baadhi ya picha zangu yani ukiziona hata sizipost, naona hii rangi, lakini nikisimamishwa na wale wa Sudani wale wa Sudani au wale weusi, mimi mweupe. Yaani mimi mzuri kabisa, mimi mweupe. Kwa hiyo tunaona weusi pia una grade. Sasa tunaposema Wayahudi wa zamani walikuwa ni weusi, mnataka kutuambia walikuwa ni weusi gani, grade ipi ya weusi? Kwa sababu tunapoongelea grade za weusi kwa wenzetu, ukifika kwa wenzetu huko, mfano mtu kama Neymar Jr mchezaji yule, au Virgil van Dijk au mtu kama Ronaldinho, kwa wale wanaofuatilia football, wale watu ni weusi. Sijui unanielewa, wale watu ni weusi. Ronaldo de Lima, umeona, Sneijder, Wesley Sneijder, Trent Alexander-Arnold, wale wote ni weusi. Na kama kuna watu wanabagua weusi, basi wale wanakuwa ni miongoni kati mwa watu wanaobaguliwa. Tunapoongelea watu maarufu, kwa mfano Chris Brown mweusi yule, umeona, ni watu ambao ni weusi. Lakini je, ni weusi wa grade ipi? Ni weusi wa grade ipi? Kwa hiyo tunapoongelea Wayahudi wa zamani, asili ya Wayahudi, kara yao ilikuwa ni kara ya aina gani? Ni vitu ambavyo havitusaidii sana kiroho, lakini kimaarifa tunapata ufahamu, si ndio eh? Tunapoongelea kara ya Wayahudi wale wa zamani, kwa asili walikuwa na rangi yenye dark, ila hawakuwa weusi kama Africans, yani sisi hapa. Hawakuwa weusi kama Wakushi, hawakuwa weusi kwa maana hii, ila rangi zao zilikuwa zina dark. Sasa kwa lugha nyingine tunaweza tukasema chocolate, tunaweza tukasema maji ya kunde fulani hivi, kama jamii zipi zile, yani kuna jamii fulani hivi zina rangi hizo, umeona? Hao ndo walikuwa Wayahudi wa kale. Yani hata Yesu mwenyewe hakuwa mzungu kama ambavyo tunaziona kwenye picha. Hata picha ambazo mimi nazitumia mara nyingi kutengeneza makala zangu haina maanisha kwamba Yesu alikuwa vile, ila tunafanya vile kuonyesha mfano. Tunafanya kuonyesha mfano tu wa kitu tunachokifundisha. Lakini hakuwa black kama mimi, hakuwa black as a Africans, kama Waafrika, ila alikuwa na dark ambao tunaweza kusema maji ya kunde hivi, tunaweza kusema chocolate. Walikuwa hivyo Wayahudi wa kale, umeona? Kwa hiyo sasa tunapoongelea identity ya Wayahudi, ninachotaka kukiongelea mimi hapa haipo kwenye kala. Ninachotaka kukiongelea mimi hakipo kwenye nini? Kwenye kala. Kitu ambacho nataka nikiongelee hapa ni kitu kimoja hivi. Hawa watu wamekaa katika nchi ambayo sio yao kwa zaidi ya karne 18. Wamekaa karibu na karne 18. Lile eneo ambalo walifukuzwa na ufalme wa Roman Empire walipowatimua pale, wakalileta jina wakaliita Syria Palestina. Wakapapa jina pakawa panaitwa Syria Palestina. Tunapoongelea Syria Palestina, Palestine kwa asili ni Wafilisti. Sasa yule King Hadrian ambaye alikuwa ni Kaisari wa Roma akalipa lile eneo la Yudea liitwe Syria Palestine. Kwa sababu gani? Alilipa jina la Syria kwa sababu lilikuwa liko chini ya jimbo la Ashuru. Lile eneo lote lilikuwa liko jimbo la Ashuru. Umeona? Ashuru ndo Syria. Kwa pakaitwa Syria Palestine. Palestine kwa maana sasa anawapa jina eneo lao jina la watu ambao walikuwa ni adui yao. Waliokuwa adui wakubwa sana wa Waisraeli kipindi cha Agano la Kale walikuwa ni Wafilisti. Wafilisti walikuwa ndio adui wao wakubwa. Lakini kipindi cha Yesu Wafilisti walikuwa wameshaisha, wamekomeshwa kwa sababu jamii ya Kifilisti iliondolewa na mfalme Nebukadneza. Wafilisti walikuwa wameishia pale. Sasa huyu Hadrian anapopaita ile eneo Syria Palestine ni kwa mock, Kuwadharau au kuwadhalilisha wale Wayahudi ambao wamekimbia lile eneo wameondoka, kwamba ile eneo litaitwa kwa jina la adui zenu ambao nyewe mlikuwa mnaona wamelaaniwa. Kwa ni kitendo kile cha kuwamock, kuwadhalilisha na kuwadharau, ili hata wanapokuwepo kule wakisema wanarudi nyumbani, waseme wanaenda Yudea tena, wanaenda Siri Palestine. Umeona hapo ndo chanzo cha hii neno Palestine kufanya nini kuibuka. Lakini hawa watu wa Palestina tunaowaona leo walikuwa ni jamii zilizokuja baadaye kutoka katika miji ile ya Maka, kutoka katika Madina, kutoka katika Misri, kutoka katika miji mingine mingine katika ufanyaji biashara kipindi hicho ambacho lile eneo lilikuwa chini ya uhalifa, linamilikiwa na Waislamu pale wengi, maarifa pale. Kwa watu wengi walikuwa wanakwenda pale, jamii zilikuwa nyingi, lakini pia walikuwa hawajiiti wa Palestini. Yaani mtu kujiita Mpalestini hasa imetokana na baada ya hizi harakati za Wazayuni. Tunapoongelea za Wazayuni ni zile harakati za kuwataka wale watu wote wenye asili ya Kiyahudi warudi nyumbani. Watu wote ambao asili yao ni Wayahudi, wanaojua kabisa wao ni asili ya Kiyahudi watarudi nyumbani. Sasa naomba kwa leo nikuache na haya kidogo tu, alafu ndipo neno baada ya kuona Wazayuni wanakuja kwa wingi, baada ile serikali ya Kiingereza iliyokuwa inalikalia lile eneo karne ya 19, wakawa na mpango sasa watu tuwarudishie lile eneo. Hapa ndipo watu wakasema ile eneo ni letu, mimi ni Mpalestini. Mwingine akamwambia mimi ni nani? Mimi ni Myahudi. Umeona? Kwa hiyo ndio ikaja ikapata nguvu sana, mimi ni Mpalestini, mimi ni Mpalestini, mimi ni Myahudi. Lakini chini ya Uingereza wakapewa uhuru kwa mara ya kwanza. Sasa just imagine kutoka karne ya 10 na ngapi ile pale wanakuja kupata uhuru karne ya 19. Tangu karne ya kwanza wanakuja kupata uhuru karne ya 19. Na baada ya kupata uhuru linakuja kuwa taifa kubwa duniani ambalo linaongoza kwa masuala ya kiteknoloji. Ni moja ya mataifa mifano kwenye masuala ya kulima, kilimo. Ni moja ya mataifa ya mifano katika uzalishaji wa nishati na mambo mengine ya namna hii. Inawezekanaje taifa dogo la namna ile likafanya mambo makubwa ya kushangaza duniani? Mataifa makubwa yote yanaligwa ya taifa kama lile, na limeweza kushindana na vita nyingi na limeshinda, na hata mpaka sasa hivi linapambana na taifa kongwe la Iran, lakini bado unaona kabisa hawa watu sio watu wa kubezwa. Umeona? Kwa nilikuwa nataka nikuelezee kidogo tu kuhusiana na Wayahudi, ila katika vipindi vijavyo tutaanza sasa kuyaongelea madini kweli kweli. Nakumbuka tumeanza kuangalia yale makabila 12 kwa maana ya kuweka msingi mzuri sana tutakapoanza kuielezea sasa hawa Wayahudi wa leo na asili zao na identity zao, ambapo tutaenda kuangalia hadi yale makundi yaliyotawanyika yalivyofukuzwa na Mfalme Hadrian, ambayo yalianza kuingia, mengine akaingia Afrika. Ndio maana tunasema Wayahudi wa leo asili yao ni weusi, wako Ethiopia. Ni kweli nchi miongoni mwa nchi yenye Wayahudi wengi ni Ethiopia, na Wayahudi wa Ethiopia wana rangi kama zetu wengine, weusi kabisa. Lakini kuna Wayahudi wako India, unajua hicho. Kuna Wayahudi wako China, kuna Wayahudi wako Marekani. Sasa ni miongoni mwa Wayahudi ambao wapo kule. Na ukigundua haya makundi ni kwamba unakutana hata na zile rangi zao zinapotea, identity zao za nje za kala zinapotea, lakini ile identity ya kwamba mimi ni Myahudi inabaki vile vile. Kulikuwa kuna kundi linaloitwa Ashkenazi. Hawa ni Wayahudi ambao walikimbilia Ulaya ya Mashariki, walienda kwenye nchi za Poland, Uswizi na Ujerumani. Lakini kuna Wayahudi, kuna kundi lingine linaloitwa Sephardis. Sephardis hawa ni Wayahudi ambao walikimbilia Spain, wakakimbilia Ureno, wakakimbilia na Afrika ya Kaskazini, maeneo ya nchi za Misri zile, Libya, wapi huko, na katika dola ya Ottoman. Umeona? Alafu kuna Mizrahi. Hawa Wayahudi walikimbia Syria, walikimbilia Iran na sehemu nyingine nyingine kadhalika, ambao hawa sasa kwa ujumla haya makundi ndio wakaanzisha kitu kinaitwa Uzayuni au Zionist. Umeona, ambapo miaka 1897 wimbi la Uzayuni lilikuwa kubwa sana, harakati za Wayahudi kurudi nyumbani. Na zile harakati zikaungwa mkono na baadhi ya watu na ndio zikaanza vita kubwa kati ya upinzani mkubwa wale walikuwa sasa sisi ni wazao wa ile eneo, asili yetu ni hapa hapa Palestine, na wale ambao wanakuja nyumbani. Alafu katika vuguvugu hili hawa watu walikuja kuuawa na Adolf Hitler kikatili sana mwaka 1940 na ngapi ile pale, kipindi cha vita ya pili ya dunia. Baada ya kuuawa, hapa ndipo ikawa mwanzo mpya kabisa na ufunguo mpya wa kuanza kulipata taifa jipya la Israeli hii ya sasa. God bless you. My name is Vincent Mwakisyala. Naomba ubaki mahali hapa, subscribe kwa.
Kwa channel maarifa na vipindi vingine vizuri kama hivi, na Mungu atakubariki. Usikubali kukaa mbali na channel hii. God bless you. Tukutane kipindi kijacho. Amen.